Bwana, mchezo ulikuwa ni mzuri sana, ni mechi bora na ni mechi ambayo pengine tunaweza kusema ina hadhi ya kuwa nusu fainali ya kwanza. Yanga wameonyesha ushindani mzuri, Azam pia vivyo hivyo. Kilichowaponza Azam mpaka kutokea kwa dakika 90 kwenda kufeli ni pengine Yanga ule uwanja ana advantage kubwa nao sana, kwa sababu ule ni uwanja wa Yanga tunaweza tukasema, kwa sababu amechezea mechi nyingi sana. Ndio kitu pekee ambacho kimemfanya Azam aende akafungwe ni kwa sababu Yanga ule uwanja ameutumia mara nyingi sana, uzoefu. Pia Azam walienda kama kushangaa namna ambavyo Yanga alipeleka mashambulizi kwa haraka, kwa sababu ukiangalia goli zimepatikana ndani ya dakika 10, ni goli ambazo zimepatikana kwa haraka haraka. Lakini kipindi cha pili kocha Ibenge akaona ni wapi ambako anafeli, aende aanzie mashambulizi juu ili kusudi awafanye Yanga wasipate utulivu, kwa sababu katika Yanga mtu pekee ambaye unaweza kumkaba ni watu wawili sana. Kwa mfano ukiangalia kwa upande wa leo, ukiachana na Allan Okello namna ambavyo ameassist magoli mawili, lakini unamuongelea mchezaji ambaye pengine amekanyaga kwenye kiwanja karibia pande zote na engo zote, unamuongelea Duke Abuya. Kwa upande wangu mimi ndo anafaa kuwa man of the match kwa sababu ametimiza majukumu yao. Ndio silaha kubwa kwa upande wa Yanga ukiachana na Pacome Zouzoua, lakini Duke Abuya ndio tunaweza tukasema ni kile kisu ambacho kina makali muda wote. Duke Abuya tunaweza tukasema ni dhahabu, thamani yake ni kama dhahabu. Dhahabu thamani yake hata kama ikiwa kwenye matope, ikiwa imechafuka, uhitaji maji mengi sana kuisafisha kwa sababu thamani ya dhahabu inaendelea kuwa bora. Kwa upande wangu tunawapongeza sana Yanga, kwanza wameenda kwenye fainali, kwa maana kwamba sisi mtihani umebakia kwetu siku ya kesho ili kusudi twende na sisi kwenye fainali tuishuhudie dabi ya kwanza kwenye Mapinduzi kabla ya kuifuata hiyo dabi ambayo itakuwa tarehe 3. Mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Tunawapongeza Azam kipindi cha pili namna ambavyo wamerudi, mtoto ambaye wamemlea pale pale Faisal Salum. Inabidi ugomvi wake yeye na GGR inatakiwa umalize. Kuna mechi ambayo Faisal hata asionekane kwenye kuperform lakini akakuonesha kwenye goli. Kuna mechi nyingine Faisal anaweza akaperform lakini akaonesha zile hatari. Nadhani ni wakati sasa Azam kukataa ofa ile ya Arsenal. Faisal Salum yule ni mchezaji wa Ulaya. Azam walibahatika sana kuwa na mchezaji kama Faisal. Tukiangalia hata dabi ambayo ilipita, japokuwa hakufunga lakini alipiga shuti moja ambalo kama lingekuwa kimo cha chini basi ndio lilikuwa goli bora la ligi kuu. Kwa hiyo tunawapongeza Azam, tunawapongeza Yanga, wametangulia fainali. Mtihani umebakia kwetu kesho dhidi ya Mlandege. Kocha nadhani alikuwepo uwanjani, kocha wetu kwenda kuangalia namna gani fainali, ameiwaza yeye fainali kabla ya kuiangalia nusu fainali ya kwanza kwamba namna gani yeye ameenda kuangalia namna gani mtu ambaye ataenda kukutana naye kwenye fainali. Ni mfupa mgumu Mlandege kwa Simba, lakini tunaamini kwa quality ya Simba tutaenda kuvuka ili kusudi tukaishuhudie dabi.
Pamekuwa na maneno kadha wa kadha kwamba leo unachungulia ili uone Yanga atakwenda fainali ama la, na kama Yanga atakwenda fainali, pengine utatafuta njia za namna moja ama nyingine kuikwepa fainali ya Muungano. Hilo likoje kwako?
Ni maneno ambayo hata mwenyewe pia nimesikia, lakini hayo ni maneno ya mtu muoga. Sisi kama mashujaa, sisi Yanga kwanza hatuwezi kuogopa. Nikukumbushe dabi ambayo tulichezea kule Zanzibar ambayo Simba tulinyimwa goli na Kasim Mpanga yule line 2. Yanga alitoka kucheza na JKT Tanzania hapa KMC, alitoka kushinda goli 5. Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea si wala hata kitutishi, kwa sababu sisi ni wanajeshi, na wanajeshi yote kwenye vita yote unapoenda, hofu ni adui nambari moja kwenye vita. Kwa hiyo sisi hatuna hofu na tunaamini kwamba quality ya Simba na Mlandege, hata kesho kocha akimweka Mwangosi ambaye ni steka aende akadake, tuna imani tunaenda kumfunga Mlandege. Japokuwa timu za Zanzibar, huyu Mlandege alishai kumtoa Yanga, alishai kumfunga Simba kwa wakati wake, lakini kwa quality ambayo tuko nayo Simba Sport Club, kama Simba atatolewa na Mlandege, kocha na timu ya Simba moja kwa moja itakuwa haijatendea haki mashabiki, na pia itakuwa imeukosea sana mpira heshima. Kwa quality ya Simba na quality ya ligi ya Zanzibar, ligi ya Tanzania sasa hivi Simba na Yanga ni timu ambazo ziko juu. Ndio maana unaona kwenye mashindano yoyote zinapocheza, hata kama Simba akitumia wale wachezaji ambao wanaanzia benchi, lakini kuna kitu ambacho wataenda kuonyesha. Kama Simba atatolewa, sisi kama mashabiki tutakuwa tuna madeni nao. Twende finali tukapambane, tuwaulize kwenye uwanja ule ule ambao walipata draw, ile draw waliipataje?
Tuassume
Ni assume.
kesho, tuassume Mlandege umemfunga, umekwenda fainali. Fainali unaitazamaje? Fainali unaitazamaje?
Fainali itakuwa ni ngumu sana. Kwanza ni dabi ya pili, nadhani ya kwanza iliishia pale pale kwenye uwanja ule. Ni dabi, dabi ni dabi. Dabi kuna wakati mwingine unaweza ukawa una wachezaji wa kawaida, lakini kupitia wale wale wachezaji wa kawaida kocha akawa mtaalamu kimbinu, unaenda kushinda na wachezaji wa kawaida sana. Nikurudishe tu nyuma, kuna wakati Yanga ambako ilikuwa inapitia wakati mgumu, enzi za Bakuli, Naweza nikasema hivyo. Lakini Simba ilikuwa iko bora sana. Simba hatujawahi kumfunga Yanga. Wakati ule Yanga ana matatizo makubwa sana. Kwa hiyo dabi ni dabi, inchi kubwa ni makocha namna gani wameingia, wachezaji, psychology. Mpira siku zote unachezwa kwenye ubongo, miguu ni vitendea kazi. Ni namna gani wameandaa mpango wa kwenda kuikabili dabi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ataenda kuikabili dabi vizuri ataenda kuwin. Simba ana advantage kubwa sana kwenda kuwin dabi. Kwa sababu Yanga moja kwa moja ameenda kumdharau Simba. Anaamini ni timu ambayo ameshakuifunga zaidi ya mara 5. Ndio maana tunasema hata dabi pengine hapo nyuma ilipoteza mvuto kutokana na Yanga akiamini kwamba anaenda kucheza na Simba moja kwa moja anaenda kupata matokeo. Kwa hiyo Simba lazima tupambane sana ili kusudi kwenda kufuta walau ule uteja. Nadhani hapo tukicheza hiyo dabi hiyo tarehe 3 tena tuna dabi nyingine, itakuwa ni dabi mbili. Kama Simba ataenda kuwin lile gap la kusema kwamba Yanga amefunga mara 5 kwenye hizi dabi mbili itakuwa ni vizuri. Pengine hata CRDB mimi natamani kwa msimu huu tumekutana mara 4. Ya kwanza tumecheza, ya pili hiyo hiyo hapo ya Zanzibar, ya tatu tukutana kwenye ligi pia hata kwenye CRDB ikiwezekana tukutane tena ili kusudi tuoneshe nani ni baba wa soka la mpira kwa Tanzania.
Kiongozi, mimi nikushukuru kwa ufafanuzi wako. Nikutakia kila laheri kwenye mchezo wa kesho, pengine ukutane na mtani kwenye fainali.
Na mimi ndo maombi yangu makubwa. Hata leo Yanga walivyokuwa wanapata magoli, mimi kwa upande wangu nilikuwa nashangilia, lakini nilishangilia pia kwa Faisal Salum kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonekana ni Mtanzania ambaye pengine asingekuwa Azam ndio angekuwa Mtanzania mwenye thamani kubwa kuliko pengine wachezaji wote wa Tanzania, kwa sababu anaonyesha kila kitu na pia kiwango chake ni mwendelezo.
Asante sana.
Asante pia.